Wako. Asante kwa asubuhi njema. Umetulinda wenye nguvu na afya, umetuamsha. Sio kwamba tunastahili sana, sio kwamba sisi ni wema, lakini neema yako ni ajabu sana katika maisha yetu. Ndiposa asubuhi ya leo tunaendelea kujikabidhi mkononi mwako Mungu. Uendelee kutufundisha neno lako ili nasi tukalishike, tukakujue Mungu zaidi, tukaishi maisha ya kukupendeza, ukatufanye nuru, tukawaangazie wengine ambao wako gizani. Ili wewe Mungu utukuzwe leo na hata milele. Jina lako ni kubwa mno, umetukuka mfalme uliye hai. Sifa na heshima na utukufu ni zako sasa na hata milele na milele. Shangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako Korinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 5 na ule wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 5 hata ule wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee kabisa nimshukuru Baba Mchungaji Daktari Eliona Kimaro na Mama Mchungaji, mke wa Mchungaji Daktari Eliona Kimaro na familia yake kwa ujumla, ambayo ni yule mtumishi aliyetoa shukrani hapa Ijumaa na dada zake na ninyi wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha sana kusimama hapa mbele yenu kwa sababu katika maisha ambayo nimeyaishi nimeshuhudia watu mbalimbali wakifanya mambo mbalimbali katika maisha yangu, lakini hapa yamefanyika makubwa na ya kushangaza kabisa. Ungemshangilia Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, naitwa Silvanus Abel Msuya, ni mtheolojia ambaye niko Dayosisi ya Mwanga, lakini Dar es Salaam nilipewa nafasi kufanya mazoezi usharika wa Kipawa kwa mchungaji wangu Mchungaji Mari, kwa sababu ya kutazama familia. Kulikuwa na changamoto kidogo za ugonjwa, lakini wanaendelea vizuri sasa, tunamshukuru Mungu. Na nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu kabisa kushiriki japo kwa kidogo kile ambacho Roho Mtakatifu amekusudia kanisa kusikia. Mimi siwezi kusema, lakini Roho wa Mungu atasema na wewe ili unisikie japo kwa kidogo. Sasa leo tunaangalia habari, kichwa kinachotuongoza ni Yesu kuwa karibu na sisi. Lakini nimeweka sehemu kidogo ya kichwa kingine ambacho kinaitwa Imitatio Christi. Imitatio Christi ikiwa na maana ya kuimitate, to imitate what Jesus Christ did. Lakini hatui Kristo, hatui yeye, ila tuna imitate. Tumesoma habari katika Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Mtume Paulo anazungumza na Wakorintho kuwaeleza habari ya kufanyika kuwa nuru. Nuru. Na Yesu alikuja kutuangazia. Tunafanyika nuru kwa kuimitate yale matendo ambayo Kristo aliyafanya na sisi tunatekeleza na kuendeleza alichotuelekeza. Kwa Yesu alitufanya sisi nuru. Na ninatazama vile ambavyo Yesu alikuja duniani akakubali kudharaulika, akaja kimasikini akiwa ni mfalme. Lakini kusudi lake ni mimi na wewe tuokolewe. Imitatio Christi ni neno ambalo kithiolojia linatupa maelekezo ya kuenenda katika njia za Kristo. Leo tukizungumzia kuhusu nuru. Lakini ukiangalia Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, tulivyosoma somo la kwanza, imeonesha jinsi ambavyo tunapaswa kuwa Kuwa shuhuda kwa wengine, kuwa na ushuhuda, kuubeba ule ushuhuda wa Kristo ambao ametupa sisi kama sehemu yake, tukiwa ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunatazama vile ambavyo Yesu Kristo alifanyika nuru katika ulimwengu, na sisi kama taa ya sola, jua linapowaka linaangazia ile device ya sola, alafu sola inaakisi, usiku inamulika mwanga wa sola, sio wa mwezi, wa sola. Kwa tunapokuwa tuna adopt tabia za Yesu, matendo yake, kwa sababu tumefanyika kuwa sehemu katika mwili wake, tunaachilia ile nuru ambayo Kristo aliachia katika ulimwengu, sisi tunakwenda kuangaza. Na kuangaza kwetu ni kule kufanyika ushuhuda wa kweli kwenye maisha. Na Ijumaa wale ambao tulikuwepo tulishuhudia ile ibada, namna ambavyo tunaona shuhuda, jinsi mchungaji na watu wengine na wewe na mwingine yote ambaye amefanyika sehemu ya ushuhuda, kugusa maisha ya mtu mwingine, kuwa nuru na kuangaza wengine. Kisoma mistari ya kwanza, kuanzia wa kwanza na kuendelea kabla wa tano, utaona Mtume Paulo anavyozungumza kwamba huduma tuliopata ni kwa rehema, sisi hatupaswi kulegea. Na tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, kuficha. Injili inatamkwa wazi kama ambavyo nuru huangaza, kuwa wazi. Ninapozungumza habari za nuru, niseme kwa kidogo, kwa sababu hapa nimesimama mahali ambapo natazamwa na watu wengi sana, na mimi siwezi kunyamaza. Ni aheri nikwambie ili usije ukasikia kwa mwingine, hata sema vizuri sawa sawa na mimi. Hata mimi siwezi kusema habari zako kwa sababu sikufahamu, unajifahamu. Amina. Wakati fulani baba, nikiwa pale Kipawa, usharikani kwenye mazoezi kipindi cha nyuma, ndio nimetambulishwa tu pale kwa ajili ya mazoezi. Kuna binti mmoja alikuja ofisini anahitaji kumuona mchungaji. Alipofika kwa mchungaji Mmari akamwambia muone mtheolojia ofisini. Yeye hasali Kipawa, anasali kule Kipunguni B nadhani, ambako ndiko tunakoishi. Na mnisamehe, nimekuja na kaka yangu ninayemfuatia na mtoto wake Bwana Philemon. Unaweza ukapunga tu pale ulipo. Kaka yangu ndiye aliyeniachia ziwa na mtoto wake, ndiye aliyetubeba mpaka hapa kutufikisha hapa. Kwa tunaishi kule maeneo ya Gongo la Mboto, lakini sisi tunatarajia kuhama, mimi na mke wangu, njia yenu hii huku. Sasa nikiwa ofisini, ameletwa mtu, ameelekezwa kwangu, ambaye anasali maeneo ya kule, aliwahi kunifahamu miaka fulani. Alipofungua mlango wa ofisi akaona ni huyu. Spidi, Waswahili wanasema nduki. Akasema hili jambazi linakuja yani nimuone huyu ndo aniwekee mikono kichwani aseme Baba katika jina la Yesu. Huyu. No. Hebu piga picha. Yule akienda kuwaambia washarika wa kule kwamba lile jambazi liko kanisani, watasemaje? Kuna jambazi kanisani. Ni aheri niseme mwenyewe, japo sifurahishi wengi, lakini sina namna, kwa sababu hata nisiposema yalionekana. Kama ni kukaba, nilikaba. Hebu naomba uniletee ile picha, nilikuwa nimesuka manywele kabla mchungaji Kimaro hajanikata. Niwekee yale mapicha. Tusamee kwa picha nyingine nilizia kwenye bar, lakini sasa of course hiyo tunaita bar kwa sababu those are local brews. Ni bar zinazouza pombe za kienyeji. Inaitwa bar, inaitwa si tuite, sika ina hadhi ya bar anyway. Lakini angalia pale, tazama nuru. Baba yangu mimi alifariki mzazi, mchungaji aliyefundisha chuo kikuu cha Makumira, wachungaji. Babu yetu akiwa mchungaji, wachungaji wa kwanza dayosisi sinodi ya Pare enzi hizo, kanisa ndo linaunganishwa kuwa moja la Kilutheri Pare enzi hizo, marehemu mchungaji Simeon Mbatiani. Nisiposema kuna mtu ananifahamu atasema Mtu akinywa pombe haijifichi moyoni. Pombe tabia yake ni kufiatuka. Inafiatuka. Na mimi ilikuwa inafiatuka kweli kweli. Yaani kwa nimesimama hapa nilivumiliwa. Maana shangaa mtu anakunywa bia mbili watu wanachanganyikiwa. Niko nakunywa lita 5 za gongo. Galoni. Lakini ukitazama ile hali niliyokuwa nayo zamani, mimi nikiwa mdogo niliwekewa mikono kichwani. Baba akibarikiwa kuwa mchungaji, nilikuwa mdogo kama mtoto wetu wa kwanza ama zaidi kidogo. Na mimi nilikuwepo, nilikuwa napenda kuja kushika joho. Yaani sikuwa nimesoma habari za kukamata pindo la vazi la Yesu, ila nilikuwa na uelewa wa kushika pindo la vazi la baba yangu akiwa madhabahuni. Na hunitoi, itapigwa kelele, ibada itavurugika. Sasa marehemu Askofu Mshana akaniwekea mikono kichwani akasema, wewe ni askofu wa kesho. Kwa ametabiri utumishi ndani yangu. Nuru imewekezwa ndani yangu. Ameweka nuru kwa sababu Mungu anaponiumba ameshanijua tangu tumboni mwa mama yangu. Na hakuna mwanamke anayezaa laana. Hakuna mwanamke anasema hili ni takataka. Hakuna, hakuna. Hata yule anayetupa hakuna. Lakini ninapokuja duniani, adui anachokifanya ni kuanza kufifisha nuru ndani yangu ili nisiweze kuwafikia ambao Mungu aliwakusudia kupitia mimi kwa mapema. Mwambie jirani yako, adui atakuchelewesha ila hawezi kukuzuia. Unajua wakati mimi nikikuwa kijijini, nimezaliwa kijijini Shigatini. Pale Shigatini, of course sisi kule kwetu kaskazini watu si mnafahamu jamani, tumekuta umeme sisi ambao sio wa zamani sana. Tulikuta umeme. Lakini siku umeme hakuna, tunatumia chemli. Ile taa ya chemli na utambi. Ukiwasha ukazidisha utambi, inajaa masizi. Lakini taa inawaka haiangazi. Inawaka haiangazi. Ukija ukifuta inang'aa, inaangaza. Ikijaa masizi hivyo hivyo. Ni process ya maisha ambayo mwanadamu anapitia. Adui anaweza kukupaka masizi, kuzuia nuru ndani yako, ila hawezi kuizima taa ambayo Kristo ameiweka. Hawezi, hawezi. Na ninasimama nina ujasiri, siwezi, siogopi kusema. Wakati fulani mchungaji yani inawezekana kama vile nilikuwa firstborn. Unajua mchungaji akiwa usharika wa Kunduchi Beach mazoezi na mchungaji Wilbrod Mastai, baba alikuwa anawaambia ongeeni na mdogo wenu. Sio kwamba baba ameshindwa. Wakati mwingine you need counseling, you know. Ninaweza nikakaa hapa nikasema toka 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 toka, ni sawa. Lakini kuna wakati mwingine napaswa nikwambie kwamba ili itoke kubali. Na inatokaje? Sasa mimi ndo master mwenyewe nakuelekeza namna kutoka. Kwa sababu mtu atakuja kwangu amekunywa gongo, kama alikunywa gongo, mimi nilikunywa gongo na spirit za kupaka kwenye vidonda pamoja. Sina hela, kunywa bia unatoa wapi? Alafu nasoma shule, kila shule nafukuzwa, yani form 5 nimesoma shule 8 kwenda 8 mpaka za jeshi. Ukanyooshwe, ukifika wewe ndo una Lakini ni nini? Ni mpango mkakati wa adui kuzima nuru ambao Mungu amewekeza ndani ya kila mtu. Hakuna mtu aliyeumbwa awe giza. Never. Ndio maana nina ujasiri wa kusema hakuna siku adui ataizima taa ambayo Kristo ameiwasha ndani yako. Itapakwa masizi kidogo, itafutwa. Tumeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Pasi kuwa muoga. Watu wanapita kwenye changamoto za kifamilia, watoto wanaharibikiwa, lakini tatizo tunatazama yale maharibiko ya mtoto badala ya ile nuru iliyoko ndani yake. Ni future inaharibiwa na adui. Sisi tunapigana na watoto. Wakati fulani hivi unafikiria watumishi, mchungaji angeweza kushindana na mimi, ningesimama hapa leo? Au hata mama yangu. Mimi sikuwahi kufukuzwa nyumbani. Msamaha, msamaha, msamaha ni zao la upendo.
Mpende hata jirani. Wakati mwingine mimi naenda kule Temeke, nazungumza nao wale jamaa pale, hatupendi kuwaita mateja. I know, kwa sababu nimewahi kutumia cocaine. Mimi nimepelekwa India kusoma baada ya kufukuzwa shule zote. Nikisoma Kisarawe Junior Seminary, na hizi shule za kanisa tuziheshimu sana. Sana. Nimezisoma mimi. Mimi nimeanza kuuza bangi nikiwa form 2. Morogoro Junior Seminary. Na mamangu hajui, baba hajui, wala mwalimu hajui. Nafanyaje biashara najua mwenyewe, wala sina haja ya kusema kwa sababu sigawi mbinu za ufanyaji biashara. Lakini hutajua kwa sababu nikija kwenye kwaya nitaimba ametenda mema huyu Yesu. Utasema haleluya, huyu hapa namfuata. Nikute kwenye 18 zangu. Utasema ni yeye huyu. Lakini maisha ninayoyapita, ninayoyaishi, ninavumiliwa, ninaombewa, ninasaidiwa, ninashauriwa. Kwani mchungaji Kimaro aliomba baadaye akasema huyu tumshauri. Na aliniombea ile 2006 kwenda 2007 ya 2007 ile. Mimi unajua nikiwa form 6, nikifanya mtihani wa form 6 ilikuwa lazima nitumie lita 2.5 za gongo. Gongo ngumu kumeza. Alafu nikiandika mtihani, kwa sababu kinywa gongo huwezi kutabasamu, unakuwa namna hii. Kwa hiyo unaandika huko hivi. Watu wanajua huyu amefeli, masomo yamempiga. Chuo Kikuu Iringa, degree ya sheria. Fika kule. Nikifika Iringa ninagundua, yani kila siku, kila level nilikuwa nagundua pombe aina mpya ya kutengeneza mwenyewe. Yani zimeshatengenezwa ila ule mchanganyiko mimi naujua. Ila nyumbani hawajui. Si upo hapa wewe, watoto wako wako shule lakini hujui. Nikwambie, ukisimama katika maombi ukaitangaza ile nuru kung'aa, giza halitaonekana. Halitaonekana. Hakuna giza inaweza kufunika nuru hata kawe kadogo hivi. Ndio maana Yesu anasema kuwa na imani kama punje ya haradali. Yaani hata kanuru kawe kadogo kana namna gani, kakiwaka tu paka ile kanjiti kwenye giza utaona. Sio lazima matochi makubwa ya voltage si ngapi. No. Lakini kwa sababu sisi ni nuru na Mungu amewekeza ndani yetu, kwa sababu ametuandaa sisi kuandaa wengine kuelekea ufalme wake. Adui anazuia hapo. Na Yesu kuwa karibu na sisi, Yesu kuwa karibu na sisi ni kutufanya sisi nuru na wasaidizi wa wengine. Kama mlivyo ninyi. Hem, jipigeni makofi mengi sana. Piga tu. Piga mengi sana, piga mengi, piga mengi. Alafu matatu ya utatu. Pa pa pa. Hayo ni ya pamoja na huku mbele. Nikisema niendeleze kila kitu ambacho mchungaji amefanya. Lakini nimshukuru sana mama mchungaji. Unajua mchungaji kufanya yale yote, kuvumilia mtu. Unajua nilipelekwa India kusoma, maana nilidanganya kwamba nimebadilika. Wakanipeleka nikasome. Kumbe mimi nilimsikia mzee baba akiongea na kaka kwamba amebadilika, tutampeleka akasome bana, sasa yuko vizuri. Nikasema okay, ngoja niwaektie. Na India nilienda kusoma film directing, acting and presentation India. Kwa nikasema ngoja nianze kuigiza Tanzania kabla sijaondoka. Mwaka mzima watumishi wakasema haleluya. Lakini ninapoondoka uwanja wa ndege, nipo kwenye Ethiopian Airlines, whisky zinapopitishwa na wale cabin crew, yule dada anapita akiuliza whisky, yes. Akienda, maana mi daraja langu ni lile la wote, sio daraja special yale, no. Daraja la kwetu refu refu. Akifika mwisho akirudi, nilishamaliza siku nyingi ile glasi whisky. Akirudi whisky. Nikataka nimwambie si unipe tu machupa yote yao ni yaweke hapa, hairuhusiwi. Nimefika India hoi, na niliaminiwa nikapewa fedha zote. Unajua kina mama wana tabia moja, anapozaa anaamini amebeba zawadi, baraka. Linapotokea lolote anaamini ipo siku.
Ipo siku. Ipo siku. Samahani kwa kusema hii, sina nia ya kudhalilisha mtu. Lakini baba, kama vile moyo wako ni ule moyo ambao wanao kina mama. Unajua kina mama ana moyo wa kumvumilia mtoto kwamba najua tu kuna siku. Ila wazee au kaka yangu pale anapoona labda jamaa amerudi hoi, sema kwisha, kwisha, kwisha. Kwa uharibifu unaanzia. Lakini mama anasema nini? Ipo, ipo. Yeye anapambana tu. Ipo mwaka wa kwanza, ipo siku, ipo siku, ipo siku, mpaka mwaka wa 12, ipo siku. Hakuwahi kusema haiwezekani. Kwa nimeaminiwa, kwa sababu mama anaaminisha. Nimepewa mzigo mzima mzima wa ada karibu dola 10,000. Nini kaka zangu, wazazi wangu mimi ni wastaafu sasa hiyo. Hamna mtu anaweza kutoa dola 10,000. Hakuna. Yaani ndugu. Unajua unapelekwa na familia afu unaenda kuharibu familia, inapata shida. Zamani walikuwa wanasomeshwa na kijiji kwa staili hiyo. Fika India nikaanza kusoma mazingira, nikawafahamu watu. Nikaanza kuuza bangi kule kule. Ila mama akiulizwa mwanao yuko wapi? India. Yeye hajui mimi nafanya nini. Ila anaomba. Anachoomba ni ile nuru, ile taa isizimike. Sio isipakwe masizi. Isizimike. Na nilipobobea nikaanza kupelekwa Pakistani. Naenda Pakistani, nilikuwa container nabeba cocaine. Mlete ile picha ya India, ila haionyeshi kubeba kitu. Hapo nilikuwa barabarani natembea. Nilileta vurugu. Sasa jamaa walikuwa sometime wananipiga picha. Wakati mwingine nilikuwa nazifuta, ila nikasema ngoja nitabaki na chache. Hapa panaitwa Sector Ata Market and Sector 18 kule Noida. Nilileta vurugu siku ile mtaani, walisimama Wahindi hapo waoneshwi. Walikuwa karibu soko zima, ni kama Kariakoo. Kwa nilikuwa ninauza cocaine na kutumia na kutafutwa na kukimbizana. Lakini yupo aliyesimama, sisi tunaangazia. Wapo wanaosimama wanasema ile taa haitazimika, ile nuru haitazima. Hata yapite magumu ya namna gani, sitanyamaza kuomba, kwa sababu ninaamini umeweka mwangaza ndani ya mwanangu, ndani ya huyu, ndani ya yule. Mwanga ule hautazima. Maisha haya yamenifundisha mambo makubwa sana. Jambo la kwanza kubwa sana, kugusa maisha ya watu wengine. Sasa mimi watu wamegusa maisha yangu sana. Hivi mimi anakuja mke hapa ana watoto mapacha. Mimi kabisa, mimi. Mimi kwanza nilikuwa najua nikienda hospitali kuchekiwa sina rutuba. Mpendwa, I was drinking. Nilikuwa ninakunywa, huwezi kueleza. Huwezi. Nishangaa siku moja nilienda kwenye nyumba fulani hapa Dar es Salaam. Wamemfungia mtoto wao kwenye mageti eti asitoke. Mageti kabisa. Nilikuwa naenda kumfanyia counseling. Tukifika pale yuko kwenye kaselo ndani anapenyezewa chakula. TV zimefungiwa kwenye machuma. Afu jamaa anapiga mazoezi yana misuli. Kwa hiyo nyumba nzima wameamua kumuogopa. Kisha ananiambia huyu mtu ni simba, ni chui jamani. Hata chui sometimes anakuwa na urafiki na mtu kabla hajasikia njaa. Kwa sababu akiwa na njaa haelewi somo. Naambia love him, rudisha upendo. Rudisha upendo. Hapa mmejiweka kule, yeye huku. Mimi sikufanywa hivyo. Mimi nikiingia ofisini kwa mchungaji ananiambia kata rasta, kata makucha, njoo Jumapili uombe nikupeleke shule. Njoo. Kaanza diploma. Kwa sababu ameona nini? Anaoneshwa future katika maisha yangu. Hatazami leo. Sasa kwa bahati mbaya haya mambo yanaumiza nyumba zetu, yanatesa familia, yanatesa wazazi. Kwa watu wanakuwa hawana option, anapeleka magereza. Mimi naenda hadi Segerea.
Lakini utaongeaje naye akuelewe? Wakati akirudi baba yake anamwambia, mimi mama yangu hajawahi kuniambia pumbavu, mjinga, mbwa, shetani, najuta kukuzaa. No. Hata siku moja. Nakumbuka siku moja nimekuja nikabeba kuku wote, banda zima, kuku 2000 broiler. Yes. Na nienda Kisutu kipindi hicho 2009 mwanzoni ndo nimerudi, nimekimbia India huko nako nilikimbia. Nimerudi. Wale kuku nimeenda kuuza 60,000. Kuku wa milioni karibu 6-7. Mama amestaafu. Na ustaafu wa zamani anapewa pension, hakuna hata NSSF enzi hizo. Lakini unajua nimetoweka nyumbani wiki mbili, niliporudi aliniambia nini? Niambia mwanangu, you look handsome. Unajua nikiingia chumbani nikijitazama nikoje? Niko namna hii. Sasa nifika pale naambia, bi mkubwa ananichora. Ananichora. Mimi ananiambia hivyo mimi wakati ananichora bi mkubwa. Sio kunichora. Mama anajua ile nuru imefifia, ila itaangaza siku moja. Ipo. Ipo siku itaangaza. Na anasema sikati tamaa. Sikati tamaa. Kwa nafikiri alienda wapi? Sasa kwa anapigia watumishi simu. Unafikiri alikuwa anaambia mashoga zake? Wale mashoga zake walikuwa wanasema amemfanya ndondocha, kamfanya ndondocha, kamweka ndondocha, ndondocha. Akasema sitazami mwanadamu. Mtazama Yesu aliye hai kwenye madhabahu yake. Watumishi ndio marafiki zake. Of course ni mama mchungaji, lakini unakuwa sometimes kuna mtu ana panic anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mimi kuna wakati fulani hapa niliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tulikuwa tuna mzigo tunasafirisha kwenda nje usio halali. Ukafika kutengeneza vinyago na vichimba, unaingiza ule mzigo ndani, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Akisharejeshea akapiga ile gundi ambao anapiga polish kinyago cha tembo kizima. Fika kwa mganga anafanya mambo yake popo popo popo. Wanasema 200,000 pa 2001. 200,000. Pengine labda kama milioni ya sasa pengine. Unafikiri kuna kujikuna dakika ile ile. Hapa mmebarikiwa sana, ndio maana mnaweza ukiambiwa mbili saa hiyo hiyo. Ila kuna sehemu uwezo huu hawana kwa sababu ya kutambua anampa nani. Na tukifika pale tukienda airport, kwa nasoma shule jirani hapa. Tukienda Gongo la Mboto airport, nilikuwa hapo jirani. Wataalamu wale. Wale wazee. Fika airport, ninamuomba Yesu anisaidie nisishikwe na nimetoka kwa mganga. Unafikiri ilikuwa tu imekuja kienyeji yenyeji? Wapo watu walisimama kuomba ile nuru isizime. Ndio maana naweza kurejewa na ufahamu wakati mwingine. Kwani ninaharibika kwa sababu simjui Yesu? Mimi nimekulia kwenye wachungaji watupu, watupu. Makubira pale chuo. Namjua Yesu na nakemea. Na kuna siku moja nikiwa na giza ndani yangu. Sikumwombea, nilimtia moyo. Ndio maana nikaja kusema wakati mwingine mtu unaweza ukatiwa moyo ukapona kabla ya kuombewa. Yes, nilimsumbua shangazi yangu. Alikuwa anapumu siku ile. Tulikunywa na mtoto wake tukaenda kwake. Nimelewa vibaya sana. Sana kabisa. Akaenda kuongeza hela. Kufika shangazi hawezi kuhema. Pale pale Arusha pale, Makumira, Kilala. Hawezi kuhema. Mimi nimefika na pombe zangu nikamwambia shangazi vipi? Salama. Vipi shangazi? Salama. He nani? Kipare, kuna nini? Heto ni wajiwa. Naumwa sana. Pum. Naambia unaamini Yesu anaponya? He, niko maji. Unaamini Yesu anaponya? Naamini. Unaikumbuka Yeriko? He. Simama Yeriko. Oh, unajua mtu yuko hoi. Simama zunguka. Unakumbuka alizunguka mara ngapi? Mara saba. Mara saba wakashangilia. Ikawaje? Yeriko kuta zikabomoka. Nikamwambia sasa leo tunabomoa Yeriko. Twende. Ila watoto wake wanajua ninaua mama. Mimi kwa hata naelewa ninachokifanya? Sijui. Mara ya kwanza. Mara ngapi hiyo shangazi? Ya kwanza anazunguka nyumba yake. Mara ya kwanza. Mara ya pili, maana round ya kwanza ni alipokuwa kwenye kiti. Tukikirudia kiti tumemaliza round. Ya pili, ya tatu, ya saba nikamwambia shangilia umepona. Ile anaanza kushangilia akaanguka pu. Mwanae akanichukua tukakimbia. Tumeua. Kesho yake asubuhi Nimeamka alfajiri saa 10, maana nilikuwa na tabia nikirudi nyumbani lazima nirudi na chupa za gongo na spirit, vidumu vya spirit za kupaka kwenye vidonda ili nimiminie ninywe. Nazimua. Nikinywa, nisipokunywa nilikuwa natetemeka sana. Kwa hiyo lazima nizimue ili niamke. Kwa nikazimua, pale ni kwamba sio ili nilewe, niwe fiti. Nikatoka nje nikafyeka uwanja vizuri, maana najua jana nimeharibu. Nasubiri taarifa za msiba. Fanya kazi saa 4 hivi pale nyumbani, ukitokea chepo ya Makumira ndio nje kule getini, moja kwa moja nikikaa kwenye dining room ninaona mtu anatoka kule. Nikaona mama moja kwa mbali mzee. Ucheki amekaribia, pa shangazi, moyo ukalipuka pu. Mimi sikumshangilia Mungu. Nikasema afadhali ni mzima. Hayo mengine atakayomsimulia baba kwamba nililewa, hiyo nimezoea, sio mapya. Sio mapya. Tena afadhali alikuwa nimelewa mimi, yeye aliumwa, sikumkaba nikamnyang'anya pesa. Kwa hata akija kusema ni vya kawaida. Amefika akamwambia kaka, eti ile here hoa, hey, umeendeleaje? Nezo. Hey, okay. Jana jina la nyumbani wanaita Mbasha. Jana Mbasha amekuja. Mzee akasema, maana anakumbuka jana nilivyokuwa. Akasema ameniombea nimepona pumu. Ha! Mzee akasema huyu jamaa akamwambia, unajua mimi kilichotokea? Nilisema leo nitakunywa. Shangazi amepona. Lakini zile ishara za nuru ndani yangu sizioni kwa sababu adui ameharibu ufahamu. Pale ilikuwa ndio saini ya kwanza kusema hata wewe unaweza ukatamka neno, kiwete akasimama akatembea. Lakini mimi akili inarudi. Ila wakati wa Bwana ulikuwa unangojewa. Usiogope mpendwa. Usiogope, usiogope. Hata upite kwenye magumu ya namna gani, hata uexperience changamoto za watoto wako ama jirani ama nani, simama. Simama, wasaidie. Wewe ni nuru, angaza, giza litaondoka lenyewe. Hata masizi yakipakwa kwenye chemli, futa, damu ya Yesu ipo inayonena mema. Usiogope, usiogope, usiogope. Ninakwambia kwa ujasiri, siogopi. Siogopi kwa sababu yamenikuta, nimeyashuhudia kwa miaka mingi, siwezi kusema kila kitu, ni mengi hayamaliziki. Of course niliandika vitabu, nikaimba. Mchungaji siku ninapoenda pale Kariakoo, ananiambia wewe dogo, ulikuwa wapi wewe? Unajua kuna mtu alikuja mwaka 2019 alikuwa anafanya counseling hapa, akanikuta pale chini baba. Akasema, ha! Tulikuwa pale TPDC. Jiografia sikufaulu vizuri. TPDC kwa iko upande huu. TPDC pale tulikuwa tuna kijiwe cha wavuta bangi na watumiaji wa dawa za kulevya. Na yule jamani naye anatoka kwenye familia ya mama tu, mama maarufu kumhubiri. Kwa tunakunywa sana. Sasa mimi nilikuja nikaondoka, na mimi vitu nilivyokuwa nakunywa sio vya kawaida. Kwa hiyo usipomuona mtu hata wiki unaweza kuhisi kafa. Kwa sababu nilikuwa konyagi, spiriti, viroba vyote nachanganya, tunachanganya. Kuna sehemu tulikuwa tunaingia tunaweka kwa jagi. Alafu tunachukua kuberi, tunaweka kwenye handkerchief. Tunakamulia na kamua, mimi nakunywa ule mchuzi. Kinywa mtu wa kawaida utapiga kwikwi mpaka uondoke ulimwenguni. Na mimi nilikuwa napiga kitu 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 kitu. Sasa nilienda India, sikuaga, nimerudi, hatujaonana 2019, kasikia ile habari ya counseling, kaja kanikuta, akaniambia, ah, mwanangu Pablo, alikuwa ananiita Pablo. Mwanangu Pablo Escobar. Au ya mwanangu basi, mwanangu nimeacha mwanangu basi, basi. Ha! Mwanangu tulikuzika mtaani. Tulikuzika. Mwanadamu anaweza kukuzika, lakini taa ikiangaza utakuwa hai na kuangaza wengine kwa jina la Yesu aliye hai. Nami ninakuombea sana ujasiri. Mvumilie, muombe, atabadilika. Jenga imani, kuwa wa kwanza kumbadilisha. Charity begins at home. Ukianza kumfungia mtu kwenye mageti kama yule niliyeenda, mimi niliwaambia niruhusuni niingie. Mbona mimi niliingia kwa watumishi ofisini, unaingia akikutazama ana imani tu, ila sijui hata alikuwa anawaza nini sometimes mchungaji. Unaweza mtu akaingia ofisini kwako katazama simu ilipo, katazama kila kitu kimekaa sawa, akaomba Mungu, asante Yesu, haviko mezani. Kwa sababu mimi sikuibii na kunyang'anya. Kwani hata nikichukua broiler pale nilikuwa nasubiri mama hayupo. Sitaingia akiwa ndani. Ya banda analisha.
Usiogope, vumilia tu. Ipo siku. Ipo siku ambayo ni Mungu ameiamua. Mwisho kabisa, najua watu wanajiuliza ilikuwaje ukabadilika? Ilikuwaje? How? Siku ya mwisho ya kuiba kuku nimeuza 60,000, nimerudi na 6,000, fungu la 10 la wizi. Na hata sielewi ilirudije. Mama anasema siku ile narudi namsikia akiomba, naye ameshika sadaka, wamepatana wakaonana na mchungaji jioni. Mungu alinielekeza moja kwa moja kusikia yale maombi. Mama yangu anamwambia Mungu hivi, ameshika sadaka yake. Sio hapa, ila maeneo mengine watu hupuuza sadaka. Watu wanadhani sadaka ni kumnufaisha mchungaji. Si hapa. Alishika sadaka yake, mimi sijui ilikuwa shilingi ngapi. Na mimi nimebakiwa na buku 6. Na buku 6 nilikuwa nimeiplani kwamba kama wale kuku wako vizuri nianze hata na 50 kwanza. Nikastue tena. Lakini wiki 3 sipo. Nguo zote kuanzia ya ndani mpaka za nje sijabadilisha. Hata huyu mke wangu ningekutana naye wakati huo angesema kweli umwambie mambo atakuelewa. Sana hizi akahisi unamtukana. Kwa sababu unanuka. Ni kama maiti na a walking corpse. Yes, nilikuwa nimekufa serious. Nimefika mama anamwambia Mungu, sadaka hii na maombi, sikuhongi, sikuhongi. Yaani anaongea kama anamgombeza. Unajua nimefika mahali sasa ameona sikuhongi, sikupi hongo. Lakini wewe umeniumba, unanijua, umemuumba huyu, unamjua. Ulimuumba awe mtumishi, akawekewa mikono, mbadilishe. Humbadilishi, chukua. Nikasema oho. Nikaingia ndani nikalia, nikamuita mama nikamwambia, sasa ninaomba. Nimebakiwa na 6,000 niliyoiiba. Sijui ilikuwaje kabaki ile sehemu ya 10 ya wale kuku niliowauza kwa hasara kubwa. Akanambia lete tu mwanangu, lete lete. Nikamwambia mama, na iwe kama ambavyo umeomba, nife au nimtumikie Mungu. Nimesimama hapa kumshuhudia Yesu aliye hai kwamba kwa maombi yako wapo utakaowaangazia nuru na kuinuka tena. Hata teja akija kwenye gari lako usimfukuze. Mwambie you look handsome. You're so beautiful. Unavutia, unapendeza. Sisi mtu akija churuzu. Nasema sisi, sio ninyi. Sisi, mimi na watu wenye akili kama zangu za kupandisha vioo vya gari anapokuja yule kijana aliyechoka, wanatamani kuambiwa unavutia, unapendeza, we ni mzuri, alafu umuulize wewe unakaa wapi? Sio kwamba hawana wazazi. Ukienda pale Mwembe Yanga Temeke, naenda mimi. Na uniombee sana mpendwa. Sasa nimeanza huduma ya kwenda mashule kuzungumza na watoto la 5 mpaka la 7 wanaokaa boarding. Mimi nimeanza kuuza bangi nilikuwa form 2. La 5 mpaka la 7, form 1 mpaka form 4 nimeanza nao. Kuanzia mwezi wa 10 nilianza ile huduma. Sitamani kuona, yaani hata akibadilika mmoja nitamshukuru Yesu kabisa. Ninao mzigo na mimi natamani nilibebwa na mimi nikaangaze. Sitakuwa na fedha, lakini nitakachokisema kitagusa mtu, kitagusa mabadiliko yake, kitagusa kabisa. Watu waliofanyika mikuyu kwenye maisha yangu. Unajua mkuyu ulikuwepo ukamsaidia Zakayo kumuona Yesu. Mkuyu ulikuwepo ukamsaidia Zakayo kumuona Yesu. Hivi mkuyu hapo, ule mkuyu ungekatwa, Zakayo angeweza na ufupi wake asimuone Yesu, si ndio? Pengine tuna assume tu. So, angeweza kumuona kwa namna nyingine. Labda nazungumzia kwa perspective hiyo ya mule mkuyu. Huu mkuyu usingekuwepo, unafikiri mimi ningesimama hapa leo? Nikisema huu mkuyu mnafahamu. Mheshimiwa Dokta, mpiga makofi mengi sana. Usingekuwepo, nafikiri ningesimama hapa leo? Alikuwa na imani, akasema nitavumilia, panda tu, kaa mabegani hata kama mzito. Kaa mabegani mwangu hata kama ni mzito. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yake na familia yake, ambayo ni mama mchungaji, watoto na ninyi wote. Mungu awabariki sana. Na kwa sababu ndiye mtu wa kwanza kunipa pesa ya kwenda kurekodi studio, mimi naomba nitoe dedication moja tu, moja tu, ambayo nimeimba kwa ajili yake.
na kwa ajili yako.
Smart music.
Hapo zamani mji fulani alikuwepo tajiri mfupi wa kimo, mtoza ushuru, aliitwa Zakayo. Alisikia habari za Yesu akatamani amwone. Kimo kifupi ikawa sababu fanya ashindwe kumwona Yesu. Aliamua kupanda mkuyu akutane na Yesu. Hakutazama kimo cha umbo kuwa ni changamoto. Kajitahidi, kafanya bidii atimize malengo. Kwenye mkuyu akakutana na Yesu uso kwa uso. Nami nitaupanda mkuyu, sitakubali kukwamishwa, iwe ufupi au mateso, pia na majaribu. Nia yangu ni kumwona Yesu. Kwenye maisha kuna vikwazo, imekuwa ni sababu ama kushindwa na kuchelewa kuonana na Yesu. Usikubali, ifanye bidii, utafute mkuyu, njia sahihi kama Zakayo, mpaka umwone Yesu. Nami nitaupanda mkuyu, sitakubali kukwamishwa, iwe ufupi au mateso, pia na majaribu. Nia yangu ni kumwona Yesu, nami nitaupanda mkuyu, sitakubali kukwamishwa, iwe ufupi au mateso, pia na majaribu. Nia yangu ni kumwona Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele vingi, kwa maana yeye ndiye anayetupa nafasi. Hata wale waliofanyika mikuyu wamefanyika mikuyu ili wengine tumuone Yesu. Mungu akupe kibali ili kusimama tena na kuambia wengine, ipo nuru ndani yako, angaza, usiogope. Tusimame. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu awabariki sana wapendwa. Unapokuwa mkuyu, unakuwa tayari kuvumilia uzito wa kila aina. Mungu awabariki na kuwalinda.
Wakati wale wanaosikia kuendelea kutoa sadaka wakiendelea, ninataka kusummarize testimony yake na ataendelea, lakini ni vizuri anapo summarize na anapoomba ili pia aweze kuwaombea watu. Nataka ni summarize kwa sababu mimi namfahamu. Masomo yako ya form 5 na 6 ulisoma shule ngapi?
Form 5 na form 6. Form 5 Nimesoma shule 8 kwenda 9
Shule 8 kwenda 9, akikataliwa kila shule kwa sababu ya tabia ya bangi na hizo tabia nyingine na kukaba walimu.
na kukaba walimu.
Alafu alipokwenda first degree alikwenda kusoma sheria chuo kikuu cha Tumaini, lakini hakuweza kumaliza kwa sababu aliharibikia pale, na ndiko alikoanza kuvuta bangi, kutengeneza hizo pombe za chemical, na baadaye akashindwa kuendelea na shule, actually akadisco, si ndio? Baadaye kaka zake wanampenda, walimpeleka nje. Ulipelekwa mara ya kwanza Marekani, sio? Ulipelekwa wapi?
Virginia,
Virginia. Chuo gani Virginia?
Shenandoah,
Na ulipelekwa pale kusoma nini?
kusoma mambo haya ya mass communication, acting and presentation, kwa sababu degree ya film hakukuwa na degree. Kwa hiyo una major kwenye labda mass communication au multimedia, alafu unafanya hiyo minor ya film directing, acting and presentation.
Akafika kule Marekani ikashindikana nako kwa sababu hiyo hiyo ya shida ya ulevi na bangi. Baadaye akatoka Marekani akarudi Tanzania, akapelekwa India. Bado ni familia. Na siku alipoondoka hapa alipewa $10,000. Ni familia zinambeba hasa kaka zake. Alipofika India
Dola 12,000.
$12,000. Alipofika India akajoin kwenye group za madawa ya kulevya. Mwisho akaenda Pakistan. Ameonyesha ile picha hapa. Kule akarudishwa Tanzania akiwa sasa na makesi na vitu vingine. Alipokuja alikuja hapa na rasta, tulimpokea na tukaanza kufanya counseling. Aliporudi hapa bado mama yake hakumkatia tamaa, ndio hivyo akawa mwizi wa kuku na vitu kama hivyo. Lakini baadaye mama yake alimleta pale Kariakoo, nikiwa mchungaji wa ushirika wa Kariakoo. Ndio mara ya pili. Mara ya kwanza nilikutana naye Kunduchi, lakini hakubadilika, tukiwa na mchungaji Mastai. Mara ya pili alipoletwa pale Kariakoo na tukaanza kufanya counseling. Ni mwimbaji, najua hapa katikati pia utapata nafasi ya zile nyimbo zako za zamani, angalau hata kwenye flash church. Ana sauti nzuri kama ulivyosikia akiimba. Alipofika tu ofisini kwangu nikamwambia kwani unaweza kufanya nini? Akaniambia naweza kuimba. Nikamwambia hebu angalau kidogo. Wakati huo ni bangi na gongo, lakini alipoimba tu nikaona kipawa ndani yake. Nikampeleka studio akarekodi, nikamfanyia uzinduzi, tukapata hela, nikampeleka chuo kikuu cha Iringa. Nikamwambia utapenda kusoma? Ndio. Nikamwambia kata rasta, kata kucha, na tukamfanyia shopping ya nguo sasa, kwa sababu alikuwa anauza kila kitu, kila kitu anauza. Sio kwamba ndugu zake walikuwa wanunulia, lakini alikuwa anauza kila kitu. Kwa hiyo akaenda chuo kikuu cha Iringa kwa degree ya kwanza. Degree gani?
Uandishi wa habari, journalism,
Akafanya vizuri sana pale Iringa, akafaulu. Na kwa ufaulu mkubwa. Baadaye nikaona ni vizuri ajoin na master's degree. Ukasoma master's degree ya nini?
mass communication.
Master's degree ya mass communication. Huyu ni msomi wa degree 2 za chuo kikuu cha Iringa.
Nilikuwa classmate wa mchungaji Kurwa.
Alikuwa classmate wa mchungaji Kurwa.
Na baba, ile album ambayo ulinipelekea studio nikaanza, leo imezalisha nyimbo 110. Nina nyimbo 110.
Unazo nyimbo kwa hii surprise ya Zakayo leo, una sauti ndogo.
Kwenye na flash nina nyimbo 100.
Yeah, I can imagine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya hapo Mungu akanijalia akaoa. Alipooa baadaye amepata wito wa kichungaji. Sasa yuko Makumira na amepelekwa na Diocese ya Mwanga na atakuwa mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kile ambacho ninaomba kwamba wiki hii atakuwa hapa kwa ibada ya masifu ya asubuhi na jioni, lakini asubuhi akishamaliza nimemuomba atakufanya counseling kwa watu wanaosumbuliwa na masuala yoyote ya ulevi. Kwa kama una mtoto ambaye unahisi kwamba ana shida yoyote, na hasa wale walio, na hasa wakati wa likizo, nimemuomba maalum kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wakati wa likizo, kuzungumza nao. Kwa hiyo kila siku atakuwa anapatikana hapa mara baada ya ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo.